Mpango amewapongeza makandarasi kwenye mradi wa ujenzi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege Tabora pale, na kuwapongeza wale wote wanaohakikisha kwamba fedha za wananchi zinatumika kujenga miundombinu na zinatumika vizuri kwa manufaa ya Watanzania.
Mm.
Nimemuona jana wakati anazungumza bwana, mara baada ya kukagua na kuweka jiwe la msingi la ujenzi kiwanja cha ndege pale Tabora, amezitaka Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Uchukuzi kushirikiana kikamilifu ili mradi huo bwana kukamilika kwa wakati na mambo kuwa mazuri.
Mm. Mm.
Sasa jana tulikuwa tunazungumza issue ya ubadhirifu, lakini walau
Aha. Tumepata story hii.
na wakasema ngoja, kwa sababu jana tulipiga sana nondo, bora hata sasa.
Aha.
Nimeiona ni mizuri, na hasa kwa ajili ya tukio hili walau la kuweka jiwe la msingi la jengo hili la abiria katika kiwanja cha ndege cha Tabora, mradi mkubwa ambao tumeutamani siku nyingi ili kuwezesha mkoa wetu na nchi yetu kuwasiliana mkoa kwa mkoa, lakini na nchi jirani na hata nchi za mbali.
Morning Express.
Aha.
Jana ulipiga nondo sana
Vya kutosha.
kuhusiana na wanaochafua miradi haiendi vile ambavyo inatakiwa, lakini walau sasa
Mm. Bana. Walau walau.
leo bwana tumesikia taarifa kuhusiana na mambo kuwa mazuri na kusifiana. Bwana, turudi hapa Dar es Salaam ndugu yangu ambako mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na ziara mbalimbali na kumbuka sasa hivi pia yuko na dokta, yuko na waziri unaona yuko na Mheshimiwa Waziri Lukuvi.
Sawa. Waziri na Lukuvi.
Yuko na Waziri Lukuvi amekuwa na ziara Dar es Salaam maeneo mbalimbali.
Aha.
Sasa moja ya jambo ambalo amelizungumza jana pa Dar es Salaam kuhusiana na masuala ya uhalifu, ulinzi ni hili hapa kuhusiana na vibaka bwana Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na mkiona kuna vibaka wapo hapa wanalandalanda, hiyo sio ishara kwamba mji wa Dar es Salaam hauna amani. Ili amani ya Dar es Salaam iweze kupotea, hatumrejelei kibaka. Kibaka ni mtu ambaye yupo kwenye levo ya mitaa. Sisi tunamfanya kazi kwa jambazi, tunafanya kazi kwa ile mijitu inayoweza kusimamisha uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mwizi wa kuku, mwizi wa TV, mwizi wa sufuria, huyo wekeni kwa pani, kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, na ile kamati yetu ya sungusungu ndio ifanye kazi hiyo. Sasa wapo baadhi ya watu wanadhani kuwepo kwa vibaka vibaka kidogo eti amani haipo Dar es Salaam. Mkitaka kujua amani ipo ama hamna, kawaulizeni waliojaribu kufanya makubwa, walioneshwa nini na wapo wapi.
Morning Express.
Bwana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumzia hali ya usalama Dar es Salaam bwana, mbele ya wananchi.
Mm. Unajua mkuu wa mkoa kuna watu hawatamuelewa na yeye kuna watu hawaelewi, kwa sababu kimsingi ukizungumza maeneo yanayosumbuliwa na vibaka, wakikusikia hivyo hawataelewa.
Kweli.
Mi sasa mtaa wangu pia umekumbwa na vibaka wengi sana eneo naloishi. Juzi nilipiga simu polisi na waliahidi kufanya patrol. Niliongea na mkuu wa polisi eneo langu pale, kwa sababu tuna dada yetu mmoja jirani bwana alikatwa mapanga
Okay.
barabarani kabisa saa 12
Yaani asubuhi 12.
asubuhi. Amemkata mapanga, alikuwa na fedha zake kwa mujibu wake 300,000 na simu, vijana wakachukua wakapotea. Sawa eh? Mimi mwenyewe ni yamenikuta
Nakumbuka siku ile mpaka unakuja hapa simu haipatikani. Vipi ndugu yangu, vipi?
bana, jamaa walikata dirisha wakafyatua vitu wakaondoka. Na sasa hivi nimeona pia wanavizia TV pale kwa dada yetu Mary Goba pale, sasa hivi madirisha aluminium wanayapinda vizuri sana, walimekata aluminium wakachukua TV.
Ndio.
Sasa watu ambao wanakuta na hizi kadhia Wakimsikia anasema kwamba hawataelewa.
Anasema kwamba oh, ni kweli ndio hiyo nilisema.
Kwa sababu eneo ambalo unasumbuliwa na kibaka hauelewi. Yaani kuna ukosefu wa amani, yani huwezi kununua kitu kizuri. Unajua eneo ambalo lina vibaka alafu labda unanunua TV yako labda ya nchi 55, TV ya nchi 70.
Unakaa kwa machale machale yani.
Hauwezi kukaa kwa amani.
Yaani unakaa kwa machale machale namna hii kila saa unashtuka shtuka hivi.
Hiyo ndio. Labda angesema, angezungumzia tu katika ngazi ya usalama kwamba
Yaani angeishia kwamba
yani tusitafsiri amani ni kama mpaka vita ije. Kuna vitu vinaweza kukosesha amani. Hivi unajua kuna namna unaweza ukaenda kazini labda bosi anakuzingua. Yaani ile unaoga tu unasema da, yanaenda kazini. Au kuna mwanafunzi anaweza akawa anajiandaa kwenda shule, lakini kuna mwalimu fulani hivi anamzinguaga sana. Kwa hiyo hatamani shule kwa ajili ya mwalimu. Huwezi ukasema na amani.
Yes, coach.
Sasa kwenye amani hapa labda kuna division mbalimbali, kwa sababu hatujasikia bomu wala nini. Yaani hizo level ni kubwa sana bwana.
Ndio tunasema yaani hizo level mbali. Tuanze na hizi hizi ambazo amezizungumza hapa.
Hizi za kati, amani inaanzia home.
Kwa sababu kule chini kuna maeneo hayako salama.
Na unajua
Yaani kuna sehemu unaambiwa hapo usipite kwa sababu vibaka ya nini na nini. Je, hao ambao yeye amezungumza mkuu wa mkoa wanaweza kuwadhibiti vipi?
Labda ambacho kinaweza kikafanyika, ingetungwa sheria ya lazima ya mitaa yote, mitaa iwe na, yani ilazimike kuwa na ulinzi na usalama, kwa sababu unajua sasa hivi kuna kichekesho kimoja, mtaa ukiwa kama hauna amani sana, hata akija mkuu wa polisi wa ile eneo anamwambia undeni sungusungu.
Okay. Kipi hicho? Lakini sungusungu.
Yaani yeye mwenyewe anawakabidhi mamlaka.
Kwani au amlipi?
Yaani kuna bidi kuwa na enforcement, unajua, yani kwamba bwana naye mwenyekiti ita watu walazimike labda kuchanga 2,000 kuwe na kanuni na katiba za eneo fulani, kwa sababu unajua wanaofanikiwa mara nyingi kuweka ulinzi kwa kweli ni commitment ya watu wachache sana sana sana, na ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu huwa wanasema mimi nilipe ulinzi kwani nina nini?
Huo ndio ukweli. Na kitu gani?
Kweli unakuta mtu ana kimkeka, ana redio ya kuchaji,
Nilipe ulinzi vipi?
anachaja na chaja ya simu. Sasa kweli anakuletea hizo hoja, alafu wewe ambaye labda una kagari kako pale unakalaza nje, kagari ambapo spare part
Unalala kila saa unaiangalia hivi gari yako.
Sasa wewe utakuwa kwenye kimuhemuhe. Lakini hii ingewekwa kama utaratibu, yani
Kwa hiyo sasa yani isiwe mtu akipenda.
kama kwa sababu unajua kinachotokea, mimi nadhani viongozi wa mamlaka hizi za tawala za mikoa na serikali za mitaa tusiwageuke sana wananchi.
Okay.
Tusiwageuke kivipi? Wakati wa kubandika zile namba kwenye nyumba, kila mtu kila nyumba inawekwa namba. Kwa hasa logic yake ni nini? Yaani kwa nini unakuja ku identify nyumba yangu? Una identify nyumba kwa sababu kila nyumba imewekwa zoezi la anwani ya makazi lilipigiwa kelele sana.
Ina namba yake kabisa makazi.
Ile mantiki yake sidhani kama ina mantiki nyingine zaidi kwamba unawajua wananchi bwana, huu mtaa kuna watu 70.
Anakaa mtu fulani. Lakini pia namba fulani.
Katika watu 70 kuna milioni. Hali za usalama hivi na hivi na hiki na hiki. Alafu baada ya pale unafuata ku identify wananchi. Okay, hawa wanakaa. Huyu ni mwandishi wa habari, huyu ni mkulima, huyu bado mwanafunzi ni nani. Kwa hiyo wewe hapa tukisikia kuna vibaka, manake nani jobless hapa?
Unajua Nani kibaka?
Nini ambacho kinajiri? Kwa hiyo yani tafsiri yake ni hivi. Sasa tusiwageuke wananchi kwa identify maeneo yao baadaye tuwasusie. Oya, mtajua la kufanya. Muwe na ulinzi, msio na ulinzi, shauri yenu.
Ninyi au nyinyi mtapambana nao chini huko. Ah bwana mkuu wa mkoa Mkuu wa mkoa bwana. Mkuu wa mkoa huku kuna sehemu sio huku. Ah, mkuu wa mkoa vipi?
Yani kuna level hazijafika ujambazi, lakini ni eneo baya, ni eneo baya.
Watu hawajafika wajambazi lakini huku balaa.
Wewe fikiria, mimi nimeibiwa simu ya 600,000.
Ah. Watu wana watu
Mimi nimeibiwa simu ya 600,000.
na sungusungu wapo.
Umeelewa?
Au kwani hamna?
Nimerudi nyuma.
Hamna sungusungu?
Wapo.
Ndio maana naambia bwana mkuu wa mkoa bwana.
Yaani haya maeneo tunahitaji tu patrol.
Ukisema unatuachia wenyewe huku chini huku. Ah.
Yaani kungekuwa tu na enforcement. Hasa kwa nini mwenyekiti wa serikali ya mtaa anachaguliwa? Unajua mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mkuu wa ulinzi na usalama ngazi ya mtaa.
Sisi tunaenda kuchagua huku na usalama ngazi ya mtaa.
Yeye ndo anatakiwa kuoversee.
Labda kashindwa.
Bwana, mimi mwenyekiti kwenye mtaa wangu.